Mega West Pokot na hata maeneo ya Dadaab mpakani kule tunatazama, Zanzibari, Dar es Salaam, Kigali, Kampala, Saudi Arabia hadi Qatar. Ananiashiria kwamba kila mmoja hivi sasa anatutazama kupitia kwa mtandao wa YouTube, yani unakwenda pale KTN News Stream Live na unatupata. Asante sana shabiki wangu, mimi husema hivi, kuhudhuria kwako furaha kwangu, nitazidi kukufurahisha na kukuhabarisha. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi kikubwa nambari 1 cha michezo pamoja na uchambuzi Zilizala Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Bahaj na usiku wa leo tutakuwa tunakuletea mechi kati ya Ufaransa dhidi ya Uswizi. Nani atavuka salama katika robo fainali? Nisome ujumbe wako kwa sababu salamu umezituma na nimezipata. Naitwa Richard Osoro Kibwage kutoka Naivasha, asema naona Croatia wakisumbua Uhispania kwa siku ya leo. Mimi pia naona hivyo, lakini hatujui tena. Elton, Croatia itafuzu na Ufaransa, Faransa 4-0. Ali Ahmed kutoka pale Lodwar Turkana, asante sana bwana Ali, waite wenzako waambie hii ndio show upate uchambuzi mzuri. Alafu pongezi sana Zilizala Viwanjani, natakia Ufaransa ushindi, but Italia is the team to watch. Ni Freeman wa pale Kayole Oyole. Alafu Dennis kutoka Thika, ubashiri wangu ni Hispania na Croatia ni sare dakika 90. Alafu Sam pia anatoa ubashiri wake akisema nipo ndani hadi tamati. Sema mnabamba sana KTN, maswala ya uchambuzi wa soka nambari 1. Asante bwana. Omosefu kutoka Kimilili Young Boys anasema 2-1 Kamusinde United. Nitaendelea kusoma ujumbe wako, lakini kwa sasa mwenzangu Jeff Mogire ananambia yuko upande wa Kajiado na leo amekwenda kutangamana na kina mama. Sasa najaribu kujiuliza, je, kina mama wanacheza soka? Kina mama wanafanya mchezo gani? Jeff, hebu tuelezee kutoka huko.
Wakati janga la korona linaendelea kuyumbisha ulimwengu na kusambaratisha shughuli zote za michezo, hali si nzuri mitaani. Katika mtaa wa Nakil hapa Rongai, dada mmoja kwa jina Seleiana ameuleta kina mama wachanga pamoja, ama young mothers ukipenda, na kuwashughulisha ili kuepusha na maswala ambayo kidogo si mazuri kwa dunia na vile vile kwa jamii kwa jumla. Kina mama hawa ambao wanategemewa sana na watoto wachanga ambao wanalea pamoja na jamii, wanaonekana na mtazamo tofauti wakati ambapo wanajipata katika hali si nzuri. Lakini kwa sasa naomba niongee na kina mama ambao wako hapa, watuelezee hali zao mitaani na ni kwa nini wamejihusisha na mchezo huu wa soka ambao unaendelea hapa katika mtaa huu wa Nakil mtaani Rongai. Naomba niambie jina lako kidogo, alafu niambie kujihusisha kwa mchezo kama huu wa soka kuna kusaidiaje kama wewe mama mchanga?
Okay, kwa majina ni Teresia Kamau. Mimi kujihusisha kwa hii mchezo ni kuwa just tumekuwa idle, saa zingine hatupati food ya watoto hivyo. Sasa tukasikia kujihusisha na hii mchezo we'll get something that will help us even we feed our baby.
Lakini wakati ambapo hakuna mchezo kama huu ulikuwa unafanya nini?
Tulikuwa tukitafuta vibarua, nikitafuta vibarua hapa na pale, popote tu nitapata mradi nipate chakula ya mtoto.
Lakini kushirikishwa kwenye mchezo huu kuna maanisha nini kwako?
Yeah, ina manufaa kwa sababu ina manufaa kubwa kwangu kwa sababu nitafanya zoezi cause nimekaa sana, nitafanya zoezi tena itanifaidi cause even my baby will get something to eat.
Asante sana Kamau, Miss Kamau, kila laheri katika mashindano haya, natumai kwamba utaibuka kuwa mshindi, si ndio? Asante sana. Niongee na mwingine hapa ambaye atuelezee. Anza kwa jina lako na utuambie manufaa kabisa mchezo huu kwako na mashindano haya ambayo yameandaliwa hapa na A Pad a Month na maanisha nini kwako?
Kwa majina naitwa Linda Nanjala. Kwa katika huu mchezo umeandaliwa ni ile young mothers ama wale wa mama bado under 35 years, so ni wale wamekuwa wanacheza ball, lakini after ameenda kwake anaona bado anaweza cheza, so she can make it. Alafu ni ile wanakaa idle, so anaona at least acha nicheze tupate friends, kukeep busy ina kukeep, unaona inakutoa kwa ile tuseme umekaa mtaani unapata kuna vitina una avoid, so ukikuja kufanya zoezi inatusaidia hivyo.
Katika jamii unapocheza mchezo huu kama mchezo huu wa soka sasa hivi, kwa watoto ambao wanakuwa ambao mnakuza kwa sasa, kuna watoto wachanga ambao mnao katika jamii, ina manufaa nini yapi kwa wale watoto ambao mnawalea kwa sasa?
Kwa watoto ambao tunawalea kwa sasa ina manufaa sana, kwa sababu sasa ukiangalia mpira inalipa, so ukiwa na mtoto unacheza, alafu akiona mama anacheza mpira anaweza pia sema acha nicheze mpira kama mamangu. Yeah.
Asante sana Nanjala, na tunatumai kila heri unapoendelea kusimamisha mchezo huu.
Kila heri. Good luck. Niseme hapa na Seleyan ambaye ni Jacqueline Seleyan ambaye ni mmoja kati wa waandalizi wakuu wa mashindano kama haya, na watuelezee tu kwa nini wakaamua kufanya hivi na labda ina manufaa gani na changamoto za kina mama mtaani hasa wakati huu wa janga la corona ni zipi? Seleyan, sema nami.
Asante sana Jeff. Kama mlivyosikia, naitwa Jacqueline Seleyan, nimetoka Kajiado North, ndo nyumbani, na mimi ndiye mwelekezi wa shirika la A Pack a Month. A Pack a Month, tumeonelea kuwahusisha kina mama walio wa umri mdogo kupitia spoti, haswa kandanda, ili kuweza kuwa support in terms of kuwapa chakula wakati huu wa COVID. Katika one of our aims, can I speak English? One of our aims is to eradicate transactional sex. At the wake of COVID, we realized that at A Pack a Month, since we support about 400 girls on a monthly basis with sanitary towels, we did a survey on some of the challenges that they were facing, and 63.2% said they have had sex at least once for food, especially the young mothers, because their children are dependent on them. So in a wake of assisting, that's why we just decided to hold a young mothers food raising march for them to be able to be cushioned from the immediate effects of COVID as we look for long-term solutions. Yes.
Labda kwenda mbele.
Naam, ni Jeff Mogire yule akiwa yuko Rongai wala si Kajiado. Kidogo pale alikuwa sijampata vizuri, lakini hata hivyo unaona taarifa ambayo anaiangazia ina umuhimu wake. Wanawake wale ambao wengine walishajifungua, wengine wameolewa, wengine wana shughuli zao, hawachezi soka la kulipwa, lakini nao pia wamo katika kutumia mchezo wa soka angalau kutangamana na kushauri.